Vision TV, bridging ideas to reality.
Wadau au wajasiriamali wa viwanda vidogo, ambapo katika majukumu yetu mengi ambayo sisi tunafanya pale, tunaona kuna changamoto kubwa tunakutana nayo. Moja, elimu ya bima kwa wale wadau wetu hawana elimu ya bima. Yaani mtu anafikiri bima ni kwa ajili ya magari, na sisi ni mashahidi kwa wadau ambao mimi nawahudumia hao kwa makundi hayo, ni bado ni changamoto iko chini sana. Kwa hiyo inatakiwa tufanye jitihada za hali ya juu kuweza kupata kitu hapo kwenye elimu. Lakini tuna changamoto vile vile ya hata wale wenye hizo bima, pindi anapopata changamoto hajui anaanzia wapi. Mfano mzuri ni mimi. Mimi hapa mnaona nikitembea kidogo na swing, nina changamoto, nilipata ajali mbaya sana mwezi wa pili. Kwa hiyo sasa inazidi kurecover. Japo unakuta gari iliyonigonga na gari unayotumia ina bima, lakini hujui, yani wewe ulikuwa unalipa tu kila mwaka labda, lakini hujui utaratibu unaanzia wapi. Kwa hiyo na mimi nikaanza sasa kuingia shule kwenda kutafuta utaratibu. Mimi kitu kinalipiwaga kila mwaka, nasikia watu wanalipia na mimi nalipia, lakini hivi nikipata changamoto naanzia wapi ili baadaye niweze kupata hiyo bima? Kwa hiyo mimi nilianza kutafuta ile kampuni ambayo ndio ilikuwa inatoa huduma ya hizo bima, sawa. Alafu nikaenda na yule traffic polisi pale kitengo chao pale, wakaelekeza jinsi utaratibu unatakiwa uanze mpaka uweze kulipwa. Changamoto ambayo ipo kwenye hiyo, ina maana inachukua muda mrefu mtu, kwa sababu kuna kesi ambazo zinakuwa mahakamani mpaka ziishe. Ile taarifa ya kesi ikiisha ndio kuna utaratibu wa mawasiliano na ile shirika la bima husika ili uweze kulipwa. Sasa haya yote mimi nimeyajua baada ya kupata changamoto. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi ya kudai tu wadau hawajui. Lakini kingine, hawana bima sahihi ya kile ambacho wanahitaji kuwa nacho. Kwa mfano, nikienda kwa wadau wangu mimi hao niliowataja, kuna majengo wanatumia kama kiwanda, si ndivyo? Yale majengo yanaweza akawa na umiliki wa aina mbili. Anaweza akawa amelijenga yeye au amepangishiwa. Sawa. Sasa yeye pale ana kiwanda ambao mimi nimekuja kupanga kwako. Baada ya kutokea changamoto, sawa, kumbe mwenye nyumba yeye bima anayo labda, ila mimi mpangaji sina bima. Matokeo yake sasa mwenye nyumba, labda nyumba imeungua, mwenye nyumba yeye atalipwa na bima yake, lakini yule mdau wangu ambaye ana kiwanda pale hawezi kulipwa sababu hajawahi kufungua nani, hajawahi kulipa bima kwenye kampuni yoyote. Kwa hiyo hata ile bima ya mwenye nyumba haitomfaidisha yeye mpangaji wa pale mwenye kiwanda, unless otherwise yeye angekuwa ndo kiwanda chake, nyumba yake, na amekata nani amefungua nani ya kupata huduma ya bima kupitia kampuni yote ya bima. Kwa hiyo unaona kuna changamoto kama upande wa jengo nasema, unaona. Kwa hiyo unakuta hata wadau wetu wanapokuwa wanaenda kupanga katika maeneo hajawahi kufikia mdau wa kiwanda kidogo, ukumbuke mentality yake ni tofauti na mdau wa kiwanda cha juu kile kikubwa. Yaani huyu mdau wa kiwanda kidogo haamini kama siku kiwanda chake kinaweza kikaungua. Haamini kama mashine yake inaweza ikapata fault ambayo inaweza ikanika. Haamini kwa sababu anaamini kabisa yeye anasemaga yeye ni mjasiriamali mdogo mdogo, neno mdogo mdogo analiweka mdogo mdogo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ukimwambia alipe 150,000 kwa mwaka, hata kama ni 80,000 kwa mwaka kulingana na mtaji wake, bado kwake inakuwa ni nini? Yaani afikiri kabisa. Sababu akwambia mbona mimi pikipiki yangu huu mwaka wa 6 nalipia sijawahi kupata changamoto yoyote. Kwa hiyo anapiga mahesabu ile miaka 6 anaolipia, mbona hajawahi kupata changamoto. Sisi tumeona vizuri. Kwa hiyo hapa elimu na elimu ni muhimu sana kwa wajasiriamali. Lakini tunakuja upande wa mitaji. Wajasiriamali wangu hao ambao nawahudumia kwa upande wangu mimi ni watu ambao mitaji yao iko ya aina mbalimbali. Kuna mtu ambaye ana mtaji wa mkopo kutoka labda mataasisi ya fedha, sawa? Lakini kuna mwingine ana mkopo labda kutoka kwenye vikundi mbalimbali hivi vya kukopa na kukopeshana kama vile wamesema hizi SACCOS na kadhalika au vikoba. Lakini mwingine mkopo wake wa kupewa hela moja kwa moja, labda Walimkopesha ule mnyororo wa thamani, kwa maana kama ni mashine, kama ni vitendea kazi, sawa. Sasa unakuta wakati anafanya shughuli zake za uzalishaji zinatokea changamoto mbalimbali hapo katikati, sawa, ambazo zinampelekea kwenda aidha mtaji upungue au uishe kabisa. Lakini hicho kitu kilichotokea ni kitu ambacho angekuwa amepata elimu ya bima, sawa, vizuri na akahamasishwa vizuri, angekuwa anaenda kuwa compensated na haya mashirika ya bima kwa upande tu wa mitaji. Tumeona kuna watu wajua kuuziwa dhamana zao kabisa na mabenki. Kwa mfano kama sisi SIDO pale tuna wadau ambao nilisema tunatoa huduma ya mikopo pale, tumeshikilia mali zao na sasa hivi zinapigwa mnada kupitia hiyo nani wa nani wanasema wamuita nani we? Dalali wa nani wa mahakama akishirikiana na wale madalali wa nani. Kwa hiyo utaona ni kitu ambacho maana huu mkopo angekuwa akashindwa kuurejesha au imetokea changamoto yote nani, bima hapa ingesaidia dhamana yake isije kafanya nini, ikateketea. Kwa hiyo hizo ni kesi ambazo ni nyingi zinakuta wadau wetu au tu wamekopa SIDO. Wapo ambao wanaenda kukopa mabenki mengine ya kibiashara. Sisi tumeelewana vizuri, ambapo mali zao nyingi zinapigwa minada na kadhalika na kadhalika. Unakuja leo mdau kaanzisha kiwanda kizuri, bidhaa imeanza kufanya kazi sokoni vizuri, unakutana naye baada ya miaka miwili unamuuliza mnaendelea, ila bwana, ile product ile kiwanda nimesimama kidogo, tutaongea. Ukishaona hivyo ujue kuna mambo mengi ambayo hapo katikati yameshatokea. Mengine mengi ni hayo, unakuta labda aliagiza nani malighafi kutoka labda nje, katikati hapo malighafi kumbe huko nje saa nyingine watu waliopokea hiyo hela ni matapeli, wakamtapeli hela yote, maisha yakaendelea hivyo. Sisi tumeelewana vizuri. Jamani, hizi biashara za nje yani lazima upate elimu vizuri. Najaribu kuzungumza kwa sababu wapo watu ambao wamepoteza mitaji mingi sana kwa kufanya biashara za nje, kwa maana malighafi labda anaitegemea itoe kutoka nje, au wewe mwenyewe bidhaa unataka uipeleke nje. Ananunua mara ya kwanza labda tani moja, mara ya pili analipia tani mbili, mara ya tatu akwambia sasa sikiliza bana, kuna sherehe fulani, hii bidhaa inahitajika sana, hatuwezi kupata tani 4 kwa mkupuo. Wewe sasa utaona mara ya kwanza tani moja alinipa, tani mbili alinipa, kumbe hapa na pia mahesabu ile hela aliyokulipa yote itarudi na atakupiga. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimezulumika kwa mtindo huo. Mmeelewa jamani? Lakini ningekuwa na bima, sawa, kuna maeneo kwanza hata bima wangenishauri, sawa, kuwa wewe unapopeleka huu mzigo huko nje, modi ya malipo ikoje? Sisi tumeelewana vizuri? Hii modi ya malipo mnaolipana, hii ni mtu anayefanya labda yeye na kaka yake na bado hata wanadhulumiana. Siku hizi kuna njia nyingi ambazo kipindi hicho mimi baada ya kupata changamoto nikazijua sasa. Kuna kupitia si benki, si kupitia nini, benki ndo anapokea mzigo kule, yeye akienda tu akilipia ndo wanarelease mzigo. Yaani kuna njia nyingi ambazo mimi nilizijua baada ya kupata changamoto. Mimi ninapopataga changamoto ndo nakuaga najifunza sana. Si kwa nini? Yaani hiyo changamoto nataka mimi niondoke kabisa, sababu sasa siku itatakiwa nikatike kichwa ndo nijifunze. Sasa sijui kama nitakuwepo bado duniani. Kwa hiyo ni mambo kama, lakini nikiangalia tena kuna sehemu ambapo napo nitaka tupazungumzie kidogo issues za mashine na vifaa mbalimbali ambavyo wajasiriamali wetu wanavitumia sana. Hapa napo pana changamoto. Wajasiriamali wetu kama nilivyosema, mitaji yao wengi wao ni chini ya milioni 20. Japo sisi tunasema tunahudumia Wachina wakati ambao mpaka milioni 70 pale. Lakini wengi wao sasa katika makundi ya hawa wenye viwanda vidogo unakuta na mtaji wa chini ya milioni 20. Chini ya milioni 20 haamini kabisa kama mashine yake alo struggle kuwekeza kwa muda wa miaka 4 ndio ainunue kwa shilingi milioni 3 au 5, huwa inaweza ikapata fault ambayo inaweza isirudi tena duniani. Kwa hiyo anaona kabisa kwenda kumlipa mtu wa bima nitakuwa namlipa hela ya bure kila mwaka. Kwa hiyo hapa napo ni sehemu ambapo tunatakiwa tuongeze nguvu kama Newton Insurance kuona elimu hizi zinawafikiaje hawa wajasiriamali, na isiishie tu, tuhakikishe tunawatembelea kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa mfano kama sisi pale tuna wadau, nimesema kwa mwaka tu 2024-2025 tumekuwa na wadau kama Zaidi ya 400 wa viwanda vidogo. Kwa hiyo unaona hapa ina maana sasa mkaweka tu mpango wa hawa 400, tukaweka mpango wa kuona jinsi gani ya kuwafikia na kuwapa hizi elimu kwenye eneo lao la kazi, ili vivyo uone na kazi yenyewe anayoifanya. Maana wajasiriamali wangu wengi akiumwa na kiwanda kinaumwa, akisafiri na kiwanda anasafiri nacho. Sisi tunaelewana vizuri hapo? Yaani akiwa kwenye shughuli yuko ya harusi, naye kaenda na kiwanda huko huko. Yaani kwa maana hakuna uzalishaji unaoendelea hapa. Sisi tumeelewana vizuri? Hao hizo ndio miongoni mwa sifa za wajasiriamali wetu wa viwanda vidogo. Japo ndugu yangu hapa anajitahidi sana kuwafundisha kutenganisha shughuli za kwako binafsi na za biashara yako, lakini ndio hivyo, tunaamini mdogo mdogo tutafika huko. Kwa hiyo hizo ni mambo ambazo nimezungumza, lakini vile vile nitaka nigusie upande wa bima ya wakulima na wafugaji. Hili ni eneo ambalo bado watu wengi wa bima na bima nyingi nchini hazipaamini. Yaani kwanza nawapongeza kwa nyie shirika lenu au kampuni yenu kuona kuingia kwenye hili. Watu wengi wa bima, makampuni mengi ya bima kwenye wafugaji na mambo ya kilimo wanaogopa sana kuingia. Wanaogopa kuingia kutokana na kama tulivyosema mwanzo, kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo time yoyote inawezekanika ikasababisha hii shirika la bima likajikuta linalipa gharama nyingi sana ambazo zingeweza kuepukika kwa kukataa kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo napo hapa ni sehemu ambayo kuna watu wengi, lakini nguvu hapa ni kubwa sana, mnatakiwa kuitumia kwa hususan kwenye kundi la wafugaji. Wafugaji, mimi nazungumza hivi kwa sababu na uzoefu na nimefanya kazi kwenye sekta ya mifugo kwa muda wa miaka kama 8. Sawa? Kwa hiyo nilikuwa nadili moja kwa moja na wafugaji. Kuna mfugaji ana ng'ombe labda 800 kwa mwaka, kuna siku tu unakuta unakuja changamoto, anakufa ng'ombe kama 400 au 300. Sawa? Lakini huyu katika ng'ombe 800 au 1000 alikopo nao, kulipia tu shilingi 50 kila ng'ombe aweze kuchanjwa, haiko tayari. Anataka serikali ifanye nini? Ilipie. Ina maana hata akiuza ng'ombe wangapi anaweza kutoa huduma kwa ng'ombe wake wengine wote akawakinga. Kwa hiyo hapa serikali inaikaga sana nguvu kwanza ya elimu, kwa sababu wana tabia ya kusema ile chanjo anaopewa yani inaweza enda kusababisha ndio ng'ombe wanakufa. Kwa hiyo kwanza ndio mwanze na issue ya elimu sana kwa wadau hawa wafugaji sana sana. Mkifanya elimu kwao, bado mnatakiwa mkae sana na viongozi wao. Viongozi wao ndio wenye say ya kusema sasa wachanjwe au wasichanjwe. Yaani hata kama serikali ikienda na mitutu ya bunduki. Kwa hiyo ni sekta nyeti, lakini ni ngumu sana. Na unyeti wake unakujaje? Hapa mimi ndio sehemu ambapo nategemea pakikaa vizuri viwanda vyangu vidogo vitakuwa, kwa sababu changamoto ya malighafi kwenye viwanda vidogo itakuwa haipo. Na kama mnaofahamu, sisi pale SIDO tunajikita sana kwenye viwanda ambavyo vinaongeza thamani kwenye mazao ya mkulima baada au na wakati au baada ya nani ya kuvunwa, sababu ilikuwa inaonekanika ile food losses zilikuwa zinatokea sana, ile post harvest losses zilikuwa zinatokea sana baada ya watu kuvuna, kabla mahindi labda hajafika kwa mnunuzi tayari hapa yashaanza. Kwa hiyo tukaona kwa nini mkulima asiongeze thamani labda kuyabadilisha kuwa unga ili aweze kuuza unga badala ya kwenda kuuza mahindi ambayo. Lakini hata matunda tulikuwa tunaona mananasi yanaharibika. Sasa tukaona kwa nini asianze kutengeneza juisi? Kwa nini asianze kukausha matunda? Kwa nini asianze kutengeneza hizi wine na vitu vingine kutokana na hizo malighafi kuliko yanavyoteketea na haribika. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaamini pakikaa vizuri, tukafikisha elimu vizuri kwa hao watu wakahamasika, na tukawa na watu wa mifano ambao kweli wanufaika na wanawaona hawa, watahamasika sana wadau wa viwanda vidogo. Changamoto tukienda tukiwaambia tu story zile story inakuwa ni wanataka waone kwa vitendo nani kafaidika. Kwa mfano nimepiga tu mahesabu pale tu milioni 100 mtu analipa 150,000 kwa mwaka. Pia mahesabu kwa hii milioni 20, yule mdada yule alikuwa anapiga ile mahesabu, mtu ana mtaji wa milioni 20 analipa shilingi ngapi huyo? Hebu nisaidie ninyi wataalamu wa mahesabu.
Kama shilingi 60,000. Kwa kumbe tuna base kabisa, tuna sehemu ya kuanzia, hawa watu watatuelewa. Na uzuri hata wengine wapo humu. Yupo hapa dadangu wa vipodozi hapa. Najua akitoka hapa anaweza akawa mfano wa kwanza kabisa kwetu kuanza kwenda kunani. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu hao na wajasiriamali wetu tukiwabadilisha hii mentality tutaweza kuwasaidia, sababu hii ni faida kwao kwa sababu biashara yao itaweza kuwa endelevu. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi naomba tu niishie hapo, nimejaribu kuonyesha kufungua tu mjadala kwa experience ambayo nimeipata kupitia mabosi zangu, kimaanisha wadau wa viwanda vidogo ambao nawahudumia kila siku. Nimeona kuna hilo ombwe la upande wa insurance, kwa sababu hata sisi pale kwetu katika mafunzo tunayotoa kila siku content ya insurance hatuna pale. Tulikuwa tuna ambao tulikuwa tunawaalika mara moja moja pale, kipindi kingine walikuwa wanakuja, kipindi kingine hawaji. Lakini naamini kupitia forum hii ni sehemu sasa ya sisi na nyie kutengeneza mashirikiano ili katika hata zile events zetu zinazoendelea ambazo ni kwa ajili ya wanajamii, tuone hii ka kitu kanakohusu insurance hususan kwa yeye mjasiriamali wa kiwanda kidogo wataweza kukapata. Asanteni sana. Bye.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.